E bana, kwa mara ya kwanza King wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Mbosso Khan wameingia studio. Kama ambavyo nafahamu, wawili hawa hawajawahi kufanya kazi ya pamoja tangu waanze kufanya muziki, au sio? Kama ambavyo nafahamu, Alikiba ameanza muziki muda mrefu sana, lakini pia Mbosso kamkuta Alikiba kwenye game, Mbosso akapambana pale ya Moto Bendi na baadaye akawa sign pale Wasafi, na kama ambavyo unajua Wasafi ni wapinzani wa kibiashara na Alikiba. Kwa hiyo kivyovyote vile isingewezekana Alikiba na Mbosso kuweza kufanya kazi. Na sasa Mbosso anajitegemea kama msanii pekee ambaye ana record label yake, anafanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi kwa yeye kufanya kazi na Alikiba. Na kama ambavyo nakumbuka wakati Mbosso anaachia EP yake ya Room Number 3, Alikiba aliitaja ngoma ambazo anazikubali kwa Mbosso, lakini pia hata hivyo mara kadhaa Alikiba amekuwa akikiri kuwa msanii ambaye anamkubali sana ni Mbosso, kwa sababu Mbosso linapokuja kwenye swala la uandishi ni msanii ambaye amekuwa akiandika sana, yaani ni msanii ambaye ana uandishi mzuri sana wa nyimbo zake, na nyimbo zake zinasikilizwa na watoto, watu wazima, wazee. Yaani huwezi kumkuta mzazi anamkataza mtoto kusikiliza nyimbo za Mbosso kwa sababu ni nyimbo ambazo hazina matusi kama ambavyo zilivyo nyimbo za wasanii wengine. Kwa hivyo hii ni kwa mara ya kwanza siku ya leo record label ya Kings Music imeposti video hii ambayo unaitazama hapa ya Mbosso Khan akiwa studio na King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Najua wengi mnafahamu wasanii hawa walivyo wakali kwenye uandishi wa nyimbo zao. Alikiba ni msanii ambaye ameweza kumaintain kwenye uandishi, yani Alikiba nyimbo zake ukizisikiliza, Alikiba na Mbosso mimi naweza nikaweka ni kama watu sawa, kwa sababu kwenye uandishi lakini pia kwenye uimbaji nyimbo zao nyimbo ambazo zinaweza zikasikilizwa hata na mtoto mdogo, you understand? Yani nyimbo za Alikiba huwezi ukakuta Alikiba ametukana na tusi kama zile nyimbo nyingine ambazo naambiwa watu sijui aingie mtaroni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta wazazi wengi wanaweza kuachia watoto wao wakasikiliza nyimbo, ni nyimbo ambazo hazina maudhui mabaya. Kwa hivyo wao kukutana kwenye ngoma moja, najaribu kufikiria tu Alikiba na Mbosso ni nani ambaye atamkimbiza mwenzake, kwa sababu hawa jamaa wote ni hatari. Na nadhani mmesikiliza nyimbo ya Harmonize ambayo amemshirikisha Mbosso. Mule ndani nimeona kwa asilimia kubwa sana watu wanasema kuwa Mbosso amemkimbiza Harmonize. Mimi sijui, labda wewe uniambie ambao unatazama hapa, unadhani ni kweli kwa kwenye ile nyimbo ambayo Mbosso ameshirikishwa na Harmonize amemkimbiza Harmonize? Eh? Hebu niandikie comment yako hapo chini uniambie ni kweli kuwa Mbosso mule amemkimbiza Harmonize. Lakini je, kwenye huu wimbo mpya ambao Alikiba amemshirikisha Mbosso ama Mbosso amemshirikisha Alikiba, unadhani kuna uwezekano pia Alikiba anaweza kama amekimbizwa na Mbosso ama Mbosso ndiye ambaye atakimbizwa na Alikiba? Kwa sababu tunafahamu pia mpaka Alikiba amepewa ufalme wa muziki wa Bongo Flava, na maana kuwa yeye ni mkali kwenye masuala haya. Kwa hivyo hakuna msanii ambaye anaweza akamtingisha kwenye sekta hiyo ya uandishi, lakini pia hata kwenye sekta ya uimbaji. Tumeona pia collab ambayo Alikiba alifanya na Marioo ni bonge moja la collab, though ile wanasema Marioo alikimbizwa, na of course huwezi ukamfananisha Marioo na Alikiba kwa sababu Alikiba he's the king man, na anajua kile ambacho anakifanya. Ile inapokuja kwenye swala la kumcompare Mbosso na Alikiba, sasa hapo kidogo lazima upate kigugumizi, kwa sababu Mbosso naye ni mtu hatari sana. Mimi najua kuna nyimbo nyingi sana Mbosso amezitoa ambazo kikweli zimefanya vizuri sana, na hususan amekuja kwa prove pia watu wrong kuwa yeye anaweza kufanya kazi hata akiwa yeye mwenyewe bila kuwa chini ya record label. Sasa hivi tunaona yupo mwenyewe anafanya kazi kama solo artist na anakimbiza kinoma noma, yaani ni vile vile tu kama yupo kwenye record label. Sasa najaribu kuimagine itakuwaje hii collab ya Alikiba na Mbosso. Hebu niandikie hapo chini comment yako alafu mimi nije niisome. Nawaza tu itakuwaje. Lakini pia unadhani watakuwa wameimba kwenye maadhi gani? Ama piano au nyimbo zile za Mbosso za Kiarabu Arabu zile za ki Mombasa Mombasa na nini? Hebu tuandikie hapo chini, lakini pia na kukumbusha tu kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Na naomba nikukumbushe tu wimbo huu ama video hii haijapostiwa kwenye ukurasa wa Mbosso ama Alikiba. Hii imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa record label ya Kings Music. Kwa maana hiyo huu wimbo utakuwa ni wa Alikiba, yeye ndiye ambaye amemshirikisha Mbosso. Na kama ambavyo nafahamu collab zinasaidia sana wasanii, kwa sababu Alikiba akifanya collab na Mbosso, Alikiba basi anawavuta hata mashabiki wa Mbosso karibu yake, lakini pia the same thing kwa Mbosso akifanya kazi na Alikiba basi naye anawavuta mashabiki wa Alikiba wanakuwa upande wake. Kwa hivyo inakuwa ni win-win situation, na hata kibiashara pia wawili hawa wanapofanya collab kuna ile mikataba, nyimbo huwaga zinalipa zikipostiwa kwenye YouTube mfano ama kwenye digital platform mbalimbali za muziki duniani. Kwa hiyo kuna namna pale pesa inayoingia inaenda kwa Mbosso, kama ni milioni 1 basi 500,000 inaenda kwa Mbosso, 500,000 inaenda kwa Alikiba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wasanii huwa wanawini sana kwenye kolabo. Kwa hiyo mimi naiona mbali kolabo kwa sababu hata mashabiki tu baada ya kupostiwa video hii wengi wametamani kuisikia hiyo kolabo ama kusikia huo wimbo ambao Alikiba amemshirikisha Mbosso. E bana, mimi nikukumbushe tena kusubscribe hapo chini kwa sababu nitakuletea balaa lao hapa hapa, uweze kusikiliza kile ambacho kimefanywa kati ya Mbosso pamoja na Alikiba. Nikushukuru lakini pia nikutakie kila la kheri mpaka baadaye tena, mpaka ambapo tutakapokutana. Na kuna habari nyingi sana hapo chini unaweza ukashuka ukazitazama ili uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na wasanii na hata mastaa wa nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Tolanka Ting, mpaka baadaye, bye bye.